Sawa. Okay, kwa majina kama vile mnanijua naitwa Heart of a Lion, in short wananiita Heart. Nataka niongee kuhusu huyu mwimbaji wa Injili ambaye anatoka kule Tanzania ambaye anajiita Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja yeye amepatikana, yeye ni mlesbianism. Martha Mwaipaja yeye ameenda ameingia kufanya mambo ya ulesbianism kwa sababu yeye amealika mwanadada kama mfanyikazi. Huyu mwanadada mwenye amealika anaitwa Joy, na huyu mwanadada yeye ni mlesbian, amekuja ameambukiza Martha Mwaipaja ulesbian. Sasa unakuja unapata Martha Mwaipaja yeye hata vile alikuwa anasaidia wazazi wake, sasa hivi hawasaidii. Dada yake Beatrice Martha Mwaipaja yeye amejitokeza wakiwa na mama yake, wanasema Martha Mwaipaja saa hii yeye hata hataki kuwasaidia na hataki kuwasikia. Sasa mi nasema hivi, na nimeona Shushwa pia amejitokeza kuombea Martha Mwaipaja. Shushwa, acha tukwambie, wacha kukuwa pretender. Kama mtu amekosa mkemee, mwambie ukweli. Martha Mwaipaja alikuwa anaimba vizuri, lakini saa hii ametoka kwa Roho Mtakatifu, amerudi kwa Roho Mtakakitu. Mimi nakwambia Martha Mwaipaja, tumekuwa tunakuheshimu hapa nchi ya Kenya. Umekuwa unaimba nyimbo zenye hata kuna wimbo yako ile ingine unasema mwenzangu sijipiganii mwenyewe, napiganiwa na Yesu. Hiyo ni wimbo ambaye imekuwa ikitutia moyo, ni wimbo ambaye imekuwa ikibariki watu, lakini wewe umekuja unapata wewe saa hii umebadilisha mienendo, wewe saa hii unafanya mambo na ushetani. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, waimbaji sana sana, hata hapa katika taifa la Kenya, tukiangalia mtu kama Bahati alikuwa anaimba nyimbo za kiroho, saa hii sasa anaimba nyimbo za kimwili, alishabadilishwa na Diana. Unakuja unapata yani, nyinyi waimbaji wa nyimbo za kata wamevaa staili zingine, unakuja unapata sijui ni mapete sijui ni nini. Tunasema hivi bwana, muache kucheza na jina la Mungu. Angalieni Martha Mwaipaja, mama ambaye amekuwa akiimba vizuri. I remember one time alikuja hapa Jacaranda kwa mkutano ya Ezekiel, pastor huyo pastor wa Mombasa, na aliletwa na Pius Mwiru.